Total Package.
Sports Chamber.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Moro Online Media na karibu katika Sports Chamber ya Moro Online Media. Na leo kwenye Sports Chamber tunaye msemaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, mabingwa mara tatu wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, Haji Sunday Manara. Atatueleza kuhusiana na afya na maendeleo ya kipa wao namba moja wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Aishi Salum Manula, mara baada ya jana kuweza kupoteza fahamu akiwa uwanjani. Haji Sunday Manara, tunahitaji kujua taarifa kuhusiana na kipa wenu Aishi Salum Manula anaendeleaje mpaka sasa, kwa sababu tunajua jana aliweza kupata majeraha mabaya kabisa ambayo yalimfanya aweze kupelekwa hospitalini. Haji Sunday Manara.
Assalamu alaikum. Ndugu zangu wana Simba wenzangu wa Tanzania kwa ujumla, napenda tu nitoe taarifa ya hali inavyoendelea golikipa wetu namba moja wa Tanzania na timu ya Simba Aishi Salum Manula, ambaye jana kwa bahati mbaya aligongana na mchezaji wa JKT Ruvu katika kuwania mpira, hali ambayo ilipelekea kuumia kwa wachezaji wote wawili, lakini hali ya Manula ilikuwa mbaya zaidi baada ya kupoteza fahamu akiwa pale uwanjani. Ilimchukua dakika kadhaa kurejea katika fahamu zake akiwa bado katika gari ya kwa maana ya ambulance, na baadaye kufikishwa katika hospitali ya kwa Kairuki Mikocheni, ambapo alipata matibabu mazuri, na hivi ninavyozungumza nanyi tayari Aishi Manula ameshakaribia kuruhusiwa au muda mchache ujao atakuwa tayari ameruhusiwa kutoka hospitali. Hali yake imeendelea kuimarika na amepata matibabu mazuri kutoka kwa maspecialist wa pale, na tunawashukuru sana hospitali ya Kairuki na wote ambao walisimamia matibabu ya goalkeeper Aishi Manula. Nimezungumza naye binafsi, ameniambia hali yake ni nzuri, maumivu yapo kwa mbali sana, lakini kusema ukweli anashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hali yake imezidi kuwa nzuri. Vile vile nimezungumza na daktari wa timu Yasin Gembe ambaye alikuwa naye kwa usiku kucha kuhakikisha hali ya Manula inaimarika, na kwa kweli naye amenithibitishia pasi na shaka yoyote kwamba Aishi baada ya siku ya leo atapata mapumziko. Kesho atajiunga na wenzie kwa ajili ya mazoezi, lakini pia kwa ajili ya safari ya kuelekea Khartoum ambapo timu ya Simba itaondoka kesho kupitia Addis Ababa, Ethiopia. Hivyo naomba wana Simba tuendelee kuwa watulivu na tupuuze maneno ya uongo uongo. Aishi yuko vizuri na kesho insha Allah atasafiri na timu kuwakabili timu ya El Merreikh Jumamosi ya tarehe 6 saa 3 usiku kule Khartoum, Sudan. Shukran sana, asanteni sana, muwe na siku njema.
Hicho ni kitu ambacho amekiongea Haji Sunday Manara na natumaini utakuwa umeelewa sana kuhusiana na kipa wao wa Wekundu wa Msimbazi Simba Aishi Salum Manula mara baada ya afya yake kuweza kuwa safi. Asante kwa kuifuatilia Moro Online Media, lakini pia asante kwa kuifuatilia Sports Chamber ya Moro Online Media. Usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram natumia kama Moro Online Media, kule YouTube pia Moro Online Media.
Sports Chamber.
Moro Online Media, the total package.